Mwenzangu katibu amemtaja hapa mkuu wetu wa mkoa Bwana Christian Paulo Makonda, kutokana na kazi anayoifanya kwenye mkoa wetu. Mkoa ameutengeneza, ameuvalisha taji, unaonekana Tanzania, unaonekana dunia nzima. Kazi hiyo ni kwa ajili ya maslahi ya watu wa Arusha na wa Tanzania. Hatuna zaidi ya kumwombea Mungu. Jambo analolifanya mkuu wetu wa mkoa ni jambo jema, na Bwana Mtume anasema man ata ilaikum ma'rufan fakafiu, mtu ikitokea amewafanyieni jambo jema kama hili analolifanya Mheshimiwa Makonda katika kuung'arisha mkoa wetu ni jema. Dini ya Uislamu inatutaka tumlipe wema anaofanya, lakini kwa sababu wema anaofanya ni mkubwa sana, hatuwezi kumlipa, basi tumeelekezwa ni Mtume kwamba tumwombee Mungu. Mwenyezi Mungu amuondolee vikwazo vilivyoko katika utendaji wake. Asiyewashukuru watu hata Mungu hana nafasi ya kumshukuru. Mkuu wa mkoa mchana ambapo alikuja kunikabidhi gari, alinipigia simu usiku akaniambia, mnamaliza saa ngapi swala ya Ijumaa? Nikamwambia tunamaliza saa 7:15. Asema nitakutembelea Sheikh. Tulipomaliza saa 7:15 naambiwa mkuu wa mkoa yuko hapa. Nikatoka nikampokea, nikamkaribisha. Watu wa siasa hawaachi kusema maneno yao ya kisiasa. Akasema na mambo matatu, akayasema mwenyewe, 1, 2, 3, lakini akasema lililonileta hapa hasa, nimekuja na gari kutaka kumkabidhi shekhe wa mkoa. Wakati huo kama nimetaka nianguke, sijui ni kwa furaha, ni kwa furaha mpaka nikarudia nilie nini, nikasema ni mtu mzima hapaliliki hapa. Akanikabidhi gari na akasema kwamba gari hili ni la kwako, sio la BAKWATA. Lakini akasema kwamba nilipopata wazo la kumtafutia gari shekhe, nilimfahamisha mheshimiwa rais wetu. Rais wetu akakubali, akasema hilo lifanye. Kwa hiyo na yeye rais wetu kwa kulikubali jambo hili la mimi kupata gari, anastahiki kuombewa Mungu, Mwenyezi Mungu amuondolee vikwazo katika utendaji wake. Istainu ala injahi alhawaij bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Meagizwa kwamba mkifanyiwa ihsani wema ufanywe kwa kufichwa fichwa, lakini watu wa siasa hawawezi kufanya wema kwa kuficha ficha, kwani kila mwenye neema huwa ni mtu mwenye kuhusudiwa. Nimesikia kwamba kuna baadhi ya watu wanasema, sasa unaona shekhe anapewa gari, sisi badala ya kutaka maendeleo yeye anapewa gari. Mimi kwa kusema kweli, hiyo gari wallahi sikuwa najua kama hiyo Ijumaa napewa gari. Sasa nipewe gari alafu niseme jamani, gari haifai hapa, tunahitaji maendeleo. Ni mimi ndio unataka niseme hivyo au wewe pia ungesema hivyo? Unasema uongo bwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wacha nikupishe kwa sababu muda umekuwa mrefu. Lakini Nimesema kwamba hapa sio mahala pangu leo kwa kutoa wadhi kutokana na wakati na doka doka tu. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atupe taufiki na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwaombee viongozi wetu wa nchi wote, wamsaidie rais wetu kazi hii ambayo ni kwa maslahi ya nchi yetu. Mungu tukubalie, amin.
Amin, amin. Takbir Waislamu. Jamani, takbir. Takbir. Namshukuru sana shehe wetu wa mkoa na anapeana mkono pale na mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Naomba tuketi tutulie. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, baada ya chakula cha roho kutoka kwa shehe wetu wa mkoa Sheikh Shaban Juma Abdalla, mwanahabari wa USUA, naomba hiyo mic. Sheikh Mseni. Bado naomba kabla sijamkaribisha katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Arusha DC ili aweze kuisoma kwa muktasari kabisa risala ya baraza, maana huwezi kuongea kabla hata ili baraza lenyewe hawajasema neno mbele yako. Naomba nitambue wageni waliofika wakati mambo mengine yakiendelea. Amefika hapa mdau wa baraza Bwana Juma Rem, simuoni tena Juma. Asante. Yule ni mpenzi wa baraza, kipenzi cha shehe wa mkoa na kipenzi cha mufti. Simama tena usalimie tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini nafurahi pia mheshimiwa mgeni wetu rasmi kwamba kwa uzito wa hadhara ya leo wilaya yote ya Arumeru iko hapa, wilaya yote. Yaani kigeuka huku kule sioni nani ambaye hajaja. Hapa mgongoni mwangu punde tu ameingia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha ndugu yetu Suleiman Msuri. Atasalimia baadaye wakati wa zoezi lile ambalo litaongozwa na mgeni wetu rasmi, lakini tunaye hapa. Takbir. Basi baada ya kusema hayo, sasa naomba nimkaribishe katibu wetu wa baraza